Mazee kumesnow leo. Bado tuko job bana, cheki kumesnow. Hii kamera mazee waga huwezi weka mbali sana, cheki. Ni kama ka dusting tu hivi. Ona imesnow. Kuna dust dust ya snow hapa hivi. Hakunanga challenges bana. Hii si snow mob sana, hii ni dusting tu. Bado tunafanya tunaenda job bado, unaona? Cheki. Gari ndio inawaka waka. Kamuko asubuhi, mimi pekee niko job, madereva waendi job leo. Unaona? Dump truck ndio ile pale. Sijui kama mnaniona. Hii kamera mazee ndio hiyo basi. Tunaenda job kama kawaida. Snow is snow. Cheki background. Si mnaiona? Cheki. Tunaenda job bado. Sawa sasa mazee. Acha nitayarishe truck alafu tuona baadaye. Poa poa. Yaje wase Alberto hapa mazee, Maisha States. And a job leo ni asubuhi mazee na mapema. Si asubuhi sana by ni 7, ni vile siku ya winter mazee, sio kana nini giza giza hivi naingia mapema. Sio kama mnaniona bana. Niwasha light gani? Hata hiyo mwezi ona. Ama niwashe hii ya nini hapa. Mnaniona kweli? Kiasi. Hebu tuone. Mtaniona saa hii. Lakini hivyo mazee. Job ndio imeanza anza bana. Sijui ndaweka wapi light. Huko hivi. Nifiche hapa hivyo, hii ni poa hivyo. Tunaingia job saa hii mapema usikii bana. Kuna giza giza kiasi. Kumesnow usiku. Umeona kumesnow kila mahali, kana kila msee amesnowiwa kiasi usikii. Lakini hii ni ile dusty dusty, hii si ile noma sana, ita melt by maybe by saa 6 hivi. Tunaingia above zero, tuko below zero sasa hivi, tunaingia above zero baadaye. Sasa hii itaisha tu, hii si noma sana. Unaingia job bana asubuhi saa ile mapema. Kwa kuna giza sijui kama mnaona kitu yote. Wanajaribu tu. Kuna njeve ni aje? Lakini ndio hivyo, sivumilia tu job job kawaida. Elewa sasa. Tunaingia job saa hii, tunaenda kutaenda. Video zina kamba, nimekuwa job tena, kama nimeslow na kidogo nimekuwa job, msijali sana. Video bado ziko. Ile schedule ya job ni noma kiasi. Chapa kama 9 hours hivi, 10 hours hivi. That's no. Unaona tunaanza asubuhi 7 mpaka 4 hivi. Si 7 mpaka 7 kama kawaida. Lakini si mbaya sana. Acha niingie hivi ni change route. Hope tuchuja bana. Sasa ina uchuja job. Sometimes mazee you never know. Acha niangalie, sichujwe job. Oh, hii ni mail ingine. Lazima niangalie, unajua kikisnow mazee huwezi jua. Sasa amka asubuhi na job alafu ke pale pateliaje? Oh, they cancel the job. Why? Ground is too soft. Okay. So ndio hivyo mazee naingia asubuhi. Hakukai bright sana juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya kuna yaani ni winter. Winter 7 7 na asubuhi bado ni giza mpaka 7:30 hivi. So mimi mdogo mdogo tu. Hope naona hivi hata sijui bana. So wacha nijaribu jaribu tu nione kutafika wapi. Nimetoa ma ND filter ndio muone kitu kiasi. Kuna kina baro yoga na light. Alafu nimeficha hiyo light yangu huko juu kabisa. Mtaiona tu. Sasa ndio hivyo naingia job bana. Sasa siko kwa clock, niko off the clock. Nikirecord saa hii siwezi kuwa noma na mtu, labda karao. Unaona? Sijaanza job bado. Sasa naenda job. Yoga noma sasa leo kwa clock ndio inakuwa noma kiasi. Kwa mwaka snow ni aje kama sijui ni how many inches, maybe itakuwa 2 3 inches. But ile dusty dusty ile kama powder powder hivi. Hii by saa 6 hivi itakuwa melt. Lakini kwa kama December hii mwaka inaweza kuwa warm kidogo nafikiri kwa sababu hiyo El Nino. El Nino yoga inakatia snow kiasi. Hiyo mvua. Ina switch switch vitu kiasi. Lakini ndio hivyo.
Umeona nishamekia video ya job nilimake jana. So hii ni ya kwenda job. Labda na make ingine ya kurudi home. Ama vipi wase? Hakuna haja kurepeat repeat. You're doing the same thing like yesterday. So nisha make job ya kwenda job spodi moja. Hii ni ya kuingia job asubuhi, labda na make ya kurudi home jioni. Tumalize hiyo story yote. Even a document job, by the way. Na doing hizi video in the beginning, motivation ni kwa kudo hivi ndio kutrain madere. Nasema ati, "Oh, so how do you do this job?" Naambia enda watch video kwa Al Haul. Naona sasa. That was my intention. Ilikuwa training video. But sasa pia nyinyi mnakam kuenjoy hiyo jaro, si mbaya sana though. Na kama mnaienjoy kiasi. Waga hivi vile. Hata freeway ina malights, by the way. Hapa within the city kuna malights. Sijui kama mna notice. Kuna malights kwa side ya freeway. Ndio hapa ni city. Ukienda nje maocha ocha ndio hakuna lights. Siku dark sana though. Ndio hivyo bana. Na GoPro zilemewi sana. Kabla footage inakaa kai kikaa poa na endelea kudu asubuhi. Kikaa mbaya itabidi tusare hiyo story mpaka baadaye. Nimeona ikai mbaya sana, kuna ka light light kiasi at least. Si mnaniona face? Face mnaniona. Nimeficha ka light hapa kando. Ka ambient. Niko takataka kiasi kwa sababu naingia job, ilifaa naingia 7:30 leo. Sasa hivi kama bado 7. Si mbaya though. Kurudi hapa. Hizi job za winter mazee ndio hizo zinapatia do vipoa. Hizi job hizi. Sasa sasa wamejichuja. Inakuwa truck ni less. No. So pata mnachapa 9 hours kila siku off season. Ah, hizo ingia hii ndio doyo banga truck na buy truck. Maana hiyo irony. So mazee Vincent Otieno kwa sema ati challenges za truck driving during snow. Mimi siangaliangi challenges, mimi angalia opportunity. Hiyo ndio difference yangu na wasee wengi. Nataka kuna siku moja baadaye, si saa hii lakini. Saa hii bado ku build build. Hakunanga hata sijui rest na rest, si ni weekend labda. Lazima nyi wasee muone hizi video, lazima ni do job, lazima nifuate madere. At least leo madere wa do job, job zao zimekuwa cancel. Jana mmoja alikuwa job. So nilimngojea mazee mpaka sijui 6. Ngata namwekea mafuta. Unajua huwezi patia hao madere makadi za $20,000. Wataenda wanunue gari bana. So nisema kuna haja nini, wacha tu nikuwe busy niwaweke mafuta. Ndio pia nifanyie gari inspection, no, na kitu kaa hiyo. Responsibility. Lakini baadaye fleet kwa kubwa ndahaya mtu. Bado kuna swali wananiuliza, mimi ni truck driver nitakuja hapo States ni kama aje by the way. Wasee wangu mazee. Sikiza, enda watch video kadhaa nyuma, naweza sema hivyo, enda watch video zangu. Enda watch poa. Hizi video si za entertainment. Sasa leo kuna time poa umetulia, enda watch video. Una vile nasema. Idea ni ile kuja hapa kwanza. Unajua hii live stream ni mrefu, ni kaa 2 hours. Kama una time enda you watch. Tuona information. Ndio sasa muuliza maswali zile nyinyi uliza. Nikiida side kama najirepeat tena. Hakuna noma kujirepeat, but kama information iko, enda watch tu your live stream. Pole pole tu, pole pole. Wale nasema, labda nataka katiza ma video baadaye. Vile sina time by the way, sisi mnaelewa time ndio scarce kiasi. Lakini hakuna shida, tutaingiana tu over time. Kuja States. Kuja States. Wacha kuworry juu ya sijui career yako. Wewe worry about kuja hapa. Fika hapa kwanza. Nakuguarantee ukifika hapa hivi utafigure out hiyo story nyingine. Usema unakuja sijui na employment. That's not how it works. Au taka ukuja hapo utafute job hapa. Au outsource job kaa hizo. Naelewa se. Sasa kuja hapa kwanza. Kuja States kwanza. Alafu ndio utafute job. Kama uko na skill, hiyo skill ita make sense once ushafika hapo ushajiseti poa. Eh? Kuja hapa tafuta karatasi. Eh? Pata karatasi, Reflection inaingiana. Siulize maswali mingi ati sijui hakuna kitu kingine, huwezi kama hapa na employment. Hiyo ni chances, yani ni kama una compete na scarcity. Compete na abundance. Kuja States kwanza, msee wangu. Unaelewa? I repeat tena, how many? 1, 2, 3, 4, 5, 6 times. Kuja States kwanza ndio utafute job. Ona, nobody, no, mtu hata kama sema ati, oh, natafuta ma truck driver. Wacha niishie Kenya nikawa hire. Hapana. That's not how it works. Hiyo labda itakuwa ile very scarce, very small percentage. If you want to do something, tafuta mahali kuna less competition. Utafungua kiosk kwa mtaa, wewe unafungua mahali kuna kiosk saba, wanauza the same thing. Tafuta mahali hakuna kiosk, ndio ufungue kiosk huko. Ama vipi? Less competition, more money. Umeona? Hiyo ndio business. Everything in life ni hivyo. Kuja hapa kwanza, alafu figure out your life. Haitakuwa easy in the beginning. Kuja hapa inajua si hard, itakuwa hard sana. Usitake vitu for granted. Kila mtu ni kama wewe pia. Kuja hapa kwanza, alafu tafuta job shafika hapa. Kama uko Kenya sema what should I do next? Ndio mimi nakwambia hivyo, kuja hapa kwanza. Anza kuinvestigate hizo vitu, how does somebody come here? Hivyo sasa. Kama ni military, utaingia military kwanza, alafu anafundisha trucking huko military. Kuna benefits, kuna trade off. Unaona, nothing ni free free. Hakuna kitu free free, ni give and take. Hiyo ndio the world economy, give and take. So kuja hapa kwanza, alafu ndio ujiulize ni aje, what do I want to do next? Umeona sasa? Uta figure out. I guarantee you. You're too smart. Unasikia Kenya wangu? Kenya wako too smart. Na figure out tu. Kama msemo umezoea ku hustle, hii hustle hapa ni rahisi, ni soft life. Kuja hapa kwanza. Shafika hapa Chanhassen, na karibia job sasa. Nime bring all the way nimewasha light kwa face bana. Hope nisijiletee noma. Vitu mu do bana. Inabidi though. Washa light ni mnione. Karibu job hapa inaanza 7:30. Sijui kama ni 7:30 already. Inaanza 6 by the way, but mimi kutaka kuja sipenda kuingia na giza giza bana. Hapo ndio ma accident hizo happen. Unaona? Takojichunge bana. Hapa ni wapi? Dakota Avenue. Ndio karibia sasa. Bora sana nasimama hapa. Ama niweke directions just in case nisisahau. Acha niweke directions just in case nisisahau. Fungua Face ID. When you did something that inapotea sasa. Lakini naiona si mbali sana. Inaitwa Auburn Street. Nafanyia kampuni gani inaitwa Crow River Trucking Market. Karibia hapa. Ndio hii. Tunaona ni how far? Si mbali sana, najua ni kama tu maybe the next exit hivi. Karibia. Now bring all the way kwa nisha make video ya job by the way. Nisha make video ya job jana. The mood hivyo, mu make video ya job kama nina time namaliza. Alafu kama nina time na make video kuwapeleka job. Alafu video ya kurudi home. Sasa kwa complete hiyo. Umeona sasa? Juu the rest ni repetition tu. Si mnaelewa sasa? Power Boulevard, the next one. Unaona? So ni hapa. Hiyo light next hiyo. Naingia Kajanta hapa sasa. Sema 4 minutes. Naingia 7:30 hapo. Nianze job. Kuna snow kiasi, kuna powder powder hivi, but hii ita melt. Hii si permanent. Hii ina melt soon hapa hivi. Tunaingia hapa sasa.
Audubon Road. Kuna ka project hapa kanaendelea. Hapo kuna snow snow. Acha nichukue hiyo ni.
That pink glass out there you're talking, Todd? That pink glass out there, is that the manhole?
Nimeanza karibia job, nasikia sana naongea radio na do job sahi. Alafu nichukue hiyo ingine. Chaska. Lano Pit. Najiseti hapa ndio mnione bana. Hii story ya filmmaking ni noma sana. Hebu tuone. Mnaniona bado? Wazi wazi. Nimeficha ka light huku juu. Inabidi bana. Natafuta light moja ile kwa saddle. Iko bright sana. Hii story ya filmmaking nikidrive bana. Ni bahati hii ni truck yangu. Iko truck ya mtu ingekuwa ishapigwa job kitambo. Hadi dirisha kuwa chafu kiasi lakini sawa tu. Shengi hapa tutakuwa poa. Kumesnow kiasi usiku. Nimeona kumesnow kwa kila mtu. Nimeona hata huko Germany kumesnow. Ndio imeanza anza, ndio December bana. Light bana, turn bana. Turn kiasi kiasi light bana. Chini washe diro. Sina maji. Nimaliza maji, taongeza. Nimemaliza hiyo maji. Niko naye mo. Hapa chapa wide kabisa, wide turn. Ndio construction site. Hapa sasa kula squad moja by the way. Kuna wasikuja hapa hivi 6:45 wanaishi hapa hivi. Ni kama walala job bana. Na ndio msana anarudi by the way. Si nimekwambia kuna wasa waliamkia hapa hivi asubuhi. Sasa oh, na slide bana. Huh? Slippery kiasi. And be careful. Traction control. Na slide slide. Sasa wase ndio hiyo job mazi, hata nizime hii light bana itanikatisia. Naingia janta. Kama mwezi niona bahati mbaya. Acha nizime ka light hapa. Hii job inakuwa lazima ukuwe careful. Hii slippery slippery thing ni kunoma kiasi. Ice yonga very slippery. Sasa naingia hapa 6 something. Kuna watu washarudi bana. So lalianga hapa hivyo nalala huku hivi. Morning. Thank you. Namba job, check your snow mazee, mwaga kila mahali. Nachapaka job na snow by the way bado. Eh? Pana jali bana. Hii ni kawaida. Ma challenges za snow ni gani? Hakuna challenges bana. Gari ita slip slip lakini eventually lazima tudunge job. Ita melt though, ita melt. By jioni itakuwa melt. So hakuna story mob hapa.
You do what you gotta do. Sitaki kuenda mbali sana mali wasawa kukua. Sijui hata umedampaje huko juu mazee. Check white white out. Tunamaliza hii pile leo nafikiri. Kesho nataka kuja mapema kiasi mazee. Mimi kuja hapa late kila siku. Haya, tuanze load ya kwanza basi wasee. 7:30. Ndio hiyo start load. Na sawa sema mazee, nashukuru bana. Ama vipi tumalizie video hapa, si ndio? Sawa, nashukuru sana mazee. Nimabri mpaka job, naanza job asubuhi. Kama ni juu, jina langu ni Elbo, channel Maisha States. Kama una swali, comment down below. Like the video if you haven't already, subscribe if you haven't already, join the family. Usikuwe stranger bana. Nataka tu contribute kwa hii channel iko kitu ya maana hivi. Tunaongea vitu za kusaidia wasee kujiinua kimaisha. Being a better version of yourself. You understood hii channel by the way. Hizi matraki ni kwa show tu vile mudu job. Ndio ku encourage. It's not that hard, it's very easy. Easy job. Unaona, like, somewhat naongea na nyinyi kidu job. Clock yangu imeanza saa hii basi, sitaki kuharibu time ya watu. Sasa wasee baadaye basi. Wazi wazi. Peace. Sasa camera 3.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Not camera 2.
Ngori.